Tuko na idadi ya wachezaji wa klabu ya Yanga watatu ambao mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna verification ya contract zao, yanamaanisha hakuna masahihisho na ongezeko la mkataba, na nikimaanisha nikianza na Aziz Ki ambaye pia mkataba wake bado haujafanyiwa marekebisho, lakini pia bado haujafanyiwa naweza kusema kwamba ile verification, lakini pia na mabadiliko kwamba labda kuna uboreshaji bado still uko hewani. Lakini pia nikija kwa Malhatse Manoka Skudu Makudubela kutoka Sauzi, yani ukisikia salamu siku hizi ni unjani, basi hiyo ni salamu ya Kisauzi kwa wale wana Sauzi kwa Madiba. Lakini mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua fahari ya Ivory Coast, naye pia bado mkataba wake haujafanyiwa maboresho. Kwa hiyo tuko na ile tatu chafu ya wachezaji hawa Aziz Ki, Skudu Malhatse Manoka Makudubela, lakini pia na Pacome Zouzoua ni idadi ya wachezaji ambao mpaka muda huu unaambiwa bado still hakuna verification katika mikataba yao, yaani pia katika uboreshaji wa mikataba bado haujafanyika. Sasa hatujafahamu kwamba je, ikoje, japokuwa kwa sasa hivi ni kwamba tuko na asilimia 50 kwa 50, yaani klabu ya Yanga pengine inajifikiria katika kuboresha mikataba yao na kuhakikisha kabisa kwamba pindi watapoweza kufanya maboresho basi wachezaji hao wasiweze kung'oka, ama la pia wachezaji wakina Aziz Ki, Pacome pamoja pia na Skudu huenda mapenzi yao pia yakawa wameweza kufikia hapo, kwa sababu siku zote wachezaji huwa wanasema kwamba hawana timu na nitaendelea kusema hivyo, lakini ni swala ambalo limekuwa na ugumu kidogo kwa kusema kwamba Aziz Ki aweze kukataa kusaini mkataba mpya. Kwa hiyo ni swala ambalo linazidi kuliacha kwa asilimia 50 kwa 50, lakini mpaka muda huu taarifa iliyopo ni kwamba bado hakuna maboresho ya mkataba kwa mwaka 2024 ambao ni usajili ambao unazidi kutegemewa kuweza kufunguliwa na shirika la mpira wa miguu wa soka la Tanzania ambao ni TFF, ikizidi kuongozwa na ratiba za CAF, lakini bila kusahau pia na Football International Federation Association.